Tumejitokeza asubuhi ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 10 kwa sababu ya kujiandikisha katika daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 utakaofanyika tarehe 27, kuchagua wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji na wajumbe wa serikali za vijiji na wajumbe wa kamati ile ya maendeleo ya mtaa katika maeneo ya mji mdogo kama hapa Kayanga. Na kwa kweli ni zoezi limeanza rasmi leo, na taarifa za awali wananchi wameendelea kujitokeza. Ukiona hapa tumekutana na mzee wetu wa miaka 94 amekuja kujiandikisha, na kwenye kituo kilichoko pale mbele nimepita hapo nimekuta zaidi ya bodaboda wako 100 wameenda kujiandikisha. Kwa hiyo ni mwitikio ni mkubwa na wananchi wako tayari kwa ajili ya kujiandikisha. Nawashukuru sana wananchi wa Karagwe, naendelea kutoa hamasa kwamba waendelee kujiandikisha. Tunazo siku 10, lakini ikiwezekana kujiandikisha mapema utapata nafasi ya kwenda kuendelea na ratiba zingine. Hasara ni nyingi kutokujiandikisha, maana yake kuna viongozi watakaopatikana hutapata nafasi ya kuchagua. Kwa hiyo wenzako watakuchagulia kiongozi aidha unayempenda na usiyempenda. Lakini vile vile hatapata nafasi ya kushiriki katika mabadiliko ya nchi yake. Lakini la tatu zaidi kubwa, hata kuwa atakosa haki yake ya msingi ya kikatiba ya kupiga kura na kupigiwa kura. Kwa hiyo kwanza hatagombea yeye mwenyewe kwa sababu hajajiandikisha kwenye daftari, lakini vile vile atakosa haki ya kushiriki zoezi la kuchagua kiongozi wake na viongozi wanaowataka. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wananchi wote, kila mmoja kwa nafasi yake atenge dakika 5 haifiki akajiandikishe. Ni muda mchache, mningeona kama nimekaa pale ni kama dakika 2 dakika 3 inatosha kabisa kujiandikisha, na unakuwa umetimiza wajibu wako wa kikatiba. Ninawashawishi wajitokeze makundi yote, kwa sababu katika wale wajumbe wasiozidi 25 wa serikali ya kijiji wanakuwa na makundi yote, makundi ya maalumu na kina mama na vijana. Kwa hiyo uchaguzi huu ambao ili tupate fursa hiyo sasa ya kushiriki kwa makundi hayo yote, hatua ya kwanza ya kupata haki hiyo ni kujiandikisha. Usipojiandikisha hata hayo makundi hataweza kuaccommodate. Kwa hiyo tunatamani kila mtu akajiandikishe ili tupate fursa ya kuaccommodate makundi hayo yote katika uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu.
Karagwe-DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.